Mbunge wa Hanang Mary Nagu na katibu wake wamewekwa rumande kwa amri ya mkuu wa wilaya hiyo Sara Msafiri kwa kile kinachodaiwa kuwa kufanya mikutano ya kuhamasisha wananchi kuzikataa kazi kwa halmashauri na kazi za halmashauri na mkuu huyo wa wilaya. Kuthibitisha hayo nimezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Augustino Senga.
Yeye kulikuwa na taarifa jana, baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Hanang kwamba amekuwa anafanya vikao ambavyo kwa njia moja ama nyingine vilikuwa vikichonganisha wananchi na viongozi wao, lakini pia kutoa tuhuma kwa halmashauri. Yeye pia alikuwa kutokana na vikao hivyo, mkuu wa wilaya alimwandikia barua ya kusitisha vikao vyake mpaka itakapokuwa imetokea vinginevyo. Lakini jana inasemekana alifanya kikao, lakini kikao kile kilikuwa kikao cha ndani na ikasemekana kwamba kuna matamshi ambayo yaliendelea hivyo kutuhumu utendaji kazi wa mkuu wa wilaya pamoja na halmashauri kwamba watekelezi maelekezo au hawafanyi kazi ipasavyo.
Kwani
Lakini
afande, samahani, kwani yeye huyu ni mbunge na yeye kufanya vikao kuna shida yoyote ile?
naam,
Yeye kufanya vikao kuna tatizo gani?
hakukuwa na tatizo kwa vikao, isipokuwa tu kwamba maneno yalikuwa akitolewa kwenye vikao vile, yaani tuhuma iliyokuja kwetu ambayo ilikuwa raised na mkuu wa wilaya kule, na kwamba kuna maneno ambayo kwa njia moja ama nyingine yanachonganisha viongozi, yanagonganisha wananchi na viongozi ili watu waweze kuchukia uongozi wa wilaya. Kwa hiyo akawa amesitisha vikao vile kwa barua aliyomwandikia juzi kwamba asifanye vikao vile katika wilaya ya Hanang. Lakini jana ikafanyika kikao na kwamba ilitokea kwamba kulikuwa na maneno hayo ambayo pia yalikuwa yamekatazwa kwamba maneno haya yalikuwa yanaendelea kuchonganisha wananchi na viongozi wao. Kwa hiyo akatoa maelekezo kwamba mtu huyo akamatwe na kuhojiwa, huyo Mheshimiwa Mary Nagu kwa OCD pale Hanang.
Kwa hivyo kama alikamatwa jana, amemfikisha mahakamani leo?
Lakini hapana, alikamatwa jana akahojiwa, kwa sababu ni tuhuma huwa zinachunguzwa kwamba kuna maneno haya na haya lazima yafanyiwe uchunguzi tupate ukweli wa jambo lenyewe kwamba kweli ni hivyo. Kwa hiyo alichukuliwa jana akaitwa polisi kwa mahojiano na aliruhusiwa jana ile kwa maelekezo kwamba aweze kufika leo kituo cha polisi asubuhi ili tuendelee na uchunguzi wa jambo hili, jambo ambalo amelifanya. Alifika leo asubuhi na tukamruhusu tena kwamba tutamuita kakati tunavyoendelea kutafuta ushahidi ili kupata ukweli wa jambo hilo ama vinginevyo.